Mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Syria na upinzani yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa yanaendelea mjini Geneva, lakini mjumbe maalum wa umoja huo Staffan de Mistura anasema hatarajii maafikiano ya haraka. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson pamoja na wa mambo ya ndani John Kelly wamekutana na rais wa Mexico Enrique Pena Nieto kuijadili sera ya Marekani ya uhamiaji baada ya Rais Donald Trump kusema kunaandaliwa operesheni ya kijeshi ya kuwarejesha makwao wahamiaji wa Kimexico, lakini mawaziri wake wamekana tamko hilo.
What's happening. And all of a sudden, for the first time, we're getting gang members out, we're getting drug lords out. Great honor for me to be here. It's not my first time in Mexico, nor is it my first time.
Polisi nchini Malaysia imesema sumu kali ilitumika kumuua Kim Yong Nam, ndugu wa rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Yong Nam alimwagiwa sumu usoni na wanawake wawili katika uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Kuala Lumpur wiki iliyopita. VX ni sumu iliyoorodheshwa na Umoja wa Mataifa kuwa ni kemikali ya maangamizi. Polisi ya Afrika Kusini leo imetumia mabomu ya kutoa machozi, maji ya kuwashawasha na risasi za mpira ili kutuliza ghasia kati ya raia wa nchi hiyo na wahamiaji mjini Pretoria katika maandamano ya kupinga uhamiaji. Vurugu za kuwapinga wahamiaji zimeongezeka nchini humo zikichangiwa na ukosefu wa ajira, ambapo wengi wanalaumiwa kuchukua ajira. Kongamano la kimataifa la ahadi za ufadhili linafanyika mjini Oslo, Norway, kujadili hatima ya watu milioni 11 wanaohitaji msaada wa haraka nchini Nigeria, Chad, Niger na Cameroon. Shirika la dharura la Umoja wa Mataifa OCHA linakadiria dola milioni 1.5 zinahitajika kuzisaidia nchi hizo.